Iliyokuwa ikitawaliwa na kujulikana na serikali. Hapa alisita na kupiga kidogo. Lakini baba, ile haikuwa mali yako, ilikuwa mali ya umma. Mashauri alitamka. Kijana, hujui uchungu uliohisi. Baba mtu alitamka. Uchungu uliokutia kichaa, ukakufanya kuwa kinyago cha kuchekwa hata na watoto manjiani. Mashauri alitamka bila kujali hisia za mzazi wake. Kisha aliaga na kuondoka. Chifu Mshabaha alipigwa kalamu na waziri anayehusika na masuala ya kiutawalio. Hii ilitokana na matokeo duni ya uteuzi wa wajumbe. Ilidhaniwa kwamba hakumsaidia mtemi kupata ushindi wa wateuliwa wengi katika maeneo mengi. Kwa hivyo akamwaga unga. Mshabaha aliyeshabihiana ukorofi na Sagilu mfano wa mamba na kenge. Alimwambaa mzee huyo kila alipomwona. Hana uhusiano gani tena na Majununi? Siku moja Mshabaha alimtembelea Mangwasha katika afisi yake. Mangwasha alikuwa amefungua afisi mjini ili kushughulikia vijana na watoto wa mitaani. Alipata ufadhili kutoka katika mashirika mbalimbali na kuwasaidia watoto. Alihisi kwamba kizazi cha kesho kilikuwa kikiangamia taratibu. Mshabaha aliomba kuketi. Ombi lilipokubaliwa, Mangwasha alimuuliza lililomleta pale. Mangwasha, guu hili ni lako? Nimekuja kuomba msamaha, Mshabaha alianza, lakini Mangwasha akamkatiza kwa kusema, Mshabaha, sina haja ya msamaha wako. Kama una jingine sema nakusikia. Samahani Mangwasha, nina shida kidogo. Ninaomba usaidizi. Sikuwa nikilipa ushuru katika biashara zangu. Sasa wanataka kuzifunga na kunipeleka kotini. Ni pesa nyingi sana. Naomba utumie uwezo wako katika afisi yako ili angalau nipate mkopo. Nitakuwa nikilipa polepole. Nitakupa hata bakshishi juu. Nakuhakikishia sitakukosea, Mshabaha alieleza kwa unyenyekevu uliomchekesha Mangwasha. Hakuamini asidi yule angemwendea na kofia mkononi kutaka usaidizi wake. Kwamba angemnyenyekea kiasi kile ni jambo lililomtia haya. Huna aibu wewe hata ya kuja hapa? Ukabili mlango na uondoke hima. Toka! Mangwasha alipaza sauti na kusimama. Mshabaha alipoona maji yanazidi unga, alijizoa kutoka kitini akatoweka. Kwa miaka mingi, Mshabaha alikuwa akikusanya mzigo wa mimba. Sasa alifahamu fika kwamba mzigo huo kamwe hauchukuliwi. Fedheha ikamshika, uso ukamshuka. Sasa mambo yakamtokea puani. Mangwasha alimpigia Mbungulu simu akamweleza yaliyojiri afisini mwake. Mbungulu hakuamini kwamba Mshabaha alikuwa msahaulifu kiasi hicho. Uadilifu haununuliwi na wala haununuliki. Angefahamu hili, angejiepusha mengi mabaya. Mbungulu alitamka. Naam, na asiyejua hutusi mtu, alitamka Mangwasha. Siku ya kuwasilisha vyeti vya uteuzi iliwadia. Lonare akasindikizwa na umati mkubwa wa wafuasi wake. Walipokuwa wakirudi nyumbani, Lonare alitazama nje dirishani akamwona mwanamke aliyekuwa akiongea kwa njia ya simu. Alimtambua. Ndiye aliyetumwa na Lesulia kumwekea sumu katika kinywaji chake. Alimtambua kutokana na alama ya kovu shavuni. Hakuwa amemtajia yeyote habari hizi. Baada ya jaribio hilo, Cheiya alitoweka kama moshi. Hakuonekana hadi wakati ule. Hey, Mashauri, simamisha gari. Yule mwanamke lazima akamatwe. Ndiye aliyetaka kuniangamiza wakati mmoja, Lonare alitamka kwa sauti. Mangwasha alishtuka. Akasalia kumkazia macho tu bila kutamka neno. Cheiya, ni Cheiya, Mashauri alitamka akaegesha gari kando ya barabara. Alichomoka kutoka pale mbio akimfuata Cheiya. Hakuamini Cheiya angeweza kutekeleza kitendo cha kikatili jinsi hii. Kumbe alikuwa akimposa nyoka. Mwenyezi Mungu alimnusuru alipoachana naye. Huku nyuma alifuatwa na Mangwasha na wenzake. Sauni alipaza sauti na kusema, "Mkamateni, mkamateni muuaji, mshikeni." Umayamaya ule ulighafilika. Msichana mrembo kama yule angewezaje kuwa muuaji? Mangwasha hakuamini macho yake.
Mbioni kumfukuza Cheiya. Huyu alipomwona Mashauri, alimwonyesha visigino mara moja. Alitoka pale mbio kama mwehu kuelekea barabara kuu ya mji. Aliivuka bila kujali magari yaliyokuwa yakipita kwa kasi. Umati mkubwa sasa ulimfukuza Cheiya. Mashauri akahisi kovu lililo moyoni likikwaruzwa upya. Cheiya alipoona Mashauri anamkaribia, alivua viatu akaongeza kasi miguuni. Alikwepa wachuuzi waliochuuza bidhaa zao kando ya barabara. Wakati mwingine akikanyaga vitu vyao. Aliandamwa na matusi kutoka kwa wachuuzi hao lakini hakuangalia nyuma. Aliruka mikokoteni iliyokuwa kandokando ya barabara kwa ustadi uliowashangaza watu. Mwishowe, wakimbizaji wakapanga kujigawa katika makundi ili wamnase. Hili lilifua dafu. Walikabiliana ana kwa ana na Mashauri. Huyu alimkamata na kumbwaga chini. Cheiya hakutamka neno. Alisalia kuhema huku kifua kikivuma kama upepo wa kaskazini. Hapo aliinuliwa hobela hobela na umati wa watu hadi katika kituo cha polisi akafungiwa. Lonare na wafuasi wake walikuwa wakiburudika kwa vinywaji nyumbani kwake baada ya ushindi wa uteuzi. Ngoswe alipokea simu ya dharura. Alihitajika kufika hospitali haraka maana mamake alikuwa mgonjwa sana. Ngoswe aliaga na kuondoka. Tangu Nanzia aanze kupoteza taratibu mali ya umma aliyohodhi, afya yake nayo ilizorota taratibu. Juma moja lililopita, alikuwa amepoteza jengo la kipekee mjini Taria, Skyline Mall. Nanzia hangeweza kustahimili mfululizo wa vishindo vya kupoteza aliyodhania ni mali yake. Skyline Mall ni jengo lililokuwa na afisi nyingi za serikali. Liliporudishiwa serikali, Nanzia alikuwa akiweweseka hovyo. Nanzia alikuwa malkia wa mapigo. Aliogelea kwenye wimbi la jaa. Sasa amebaki kuadhiriwa kila uchao. Mumewe kamwe hakuweza kuyaingilia hayo. Inaeleweka kabisa. Aliacha mkono wa sheria umkamate umtakaye, hata kama ni jamaa yake, Mangwasha alitamka. Yule ana ugonjwa mwingine. Hali ile tunaiita panic disorder. Huwa mbaya sana. Huweza hata kumsababisha mtu kupatwa na kiharusi, Daktari Lombo alitamka. Panic disorder ni nini? Mbungulu aliuliza na kuwachekesha wengine. Ni ugonjwa unaosababisha mtu kuwa na woga mwingi. Wasiwasi humvaa na mwili ukamtetemeka kama mwenye homa ya malaria. Husababishwa na hali za kisaikolojia tu, Daktari Lombo alieleza. Maisha ni kama kidau kinachoelea baharini. Ni sawa na upepo wa maleleji. Huna hakika na maisha, lakini ikiwa yatakubwaga ni vizuri kuanguka kigaligali, alitamka Sauni. Kwa nini uanguke mwanguko wa mende? Mangwasha aliuliza. Kwa sababu ukiangalia juu, unaweza kuinuka na kuendelea na safari, Sauni alitamka. Wenziwe wakacheka. Mende akianguka kigaligali, nakuhakikishia huyo atasalia kuwa mlo wa siafu, Sabura alitamka. Afadhali hao siafu, ni wadudu wenye bidii na umoja sana. Si sawa na kombamwiko wagojeao kuharibu na kufisidi, Lonare alieleza. Ngoswe aliingia hospitalini kwa vishindo. Alitaka kujua hali ya mamake. Alipelekwa hadi kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Baba yake alikuwa hapo. Ngoswe aliwaona pia akina mama wengine waliokuwa rafiki za mamake. Wote walivaa nyuso za huzuni. Ngoswe alimkimbilia mamake akajaribu kumshika lakini babake akamzuia. Kwa nini? Ngoswe aliuliza kwa hofu. Daktari amesema tusijaribu kusema naye maana moyo wake umedhoofika sana, Lesulia alimwambia. Alipotamka hayo, Nanzia alifumbua macho na kumtazama mwanawe. Kisha kwa sauti hafifu aliwaambia waliokuwa pale watoke nje. Alitaka kuongea na mwanawe. Hata mimi sihitaji kusikia unayotaka kumwambia, Lesulia aliuliza kwa hofu. Ndiyo, yanamhusu, Mwanangu, Ngoswe, peke yake. Nansia alikokota maneno. Iliwabidi kusalimu amri. Wote wakatoka nje, akabaki Ngoswe peke yake. Nansia akasema taratibu, Ngoswe, sijakuambia haya, Lesulia si babako mzazi. Bako ni Sagilu. What? Ngoswe alimaka. Akakumbuka chumba kile ni cha wagonjwa mahututi. Kwa sauti ya chini aliuliza, Mama, unasema ukweli? Ndiyo mwanangu, mheshimu Sagilu maana ni babako. Nansia alikokota maneno kisha akamwashiria atoke. Alihitaji kupumzika. Wale wengine waliingia chumbani Ngoswe alipotoka. Alipotoka pale mbio, lakini kabla hata hajafika mbali, Nansia alitamka, nahisi usingizi. Usingizi aliohisi ukawa ni usingizi wa daima dawamu. Akasalia kumbukumbu akilini mwa wengi. Njiani, Ngoswe aliendesha gari huku akiongea peke yake kama mwewe. This can't be. How? Siku zote hizi nimekuwa nikimtusi yule mzee. Eti ni baba yangu? Siamini mpaka nimwone. Alisimamia kwa mzee Sagilu, akabisha mlango. Hata kabla mlango haujafunguliwa, alijitoma ndani. Alimkuta Sagilu akinywa kahawa sebuleni. Alimsalimu, akamwambia huku akihema, Mzee, nimekuja kujua kutoka kwako kama wewe ndiwe babangu. Mama ameniambia leo. Je, ni kweli? Mzee Sagilu alimtazama kwa muda, akaanza kucheka. Alicheka hadi kikombe kilichokuwa mkononi kikaanguka na kupasuka vipande. Kahawa ikamwagika sakafuni. Ngoswe aliokota vipande hivyo huku akisema, tafadhali, sikuja hapa kwa mzaha, nataka kujua ukweli. Jimbi leo keshawika. Alidhani akimfungia pakachani atawika. Hamna siri duniani, mwanangu, Sagilu alitamka. Kisha akamkaribisha aketi ili ajue mbivu na mbichi. Nakusikia, nieleze, Ngoswe alitamka kwa hamu. Alitaka kujua yaliyompa mpaka akawa mwanawe. Kaka yako Mdando hashawahi kuja Matuo tangu apelekwe huko Ulaya? Sagilu alimuuliza. La, kwa nini unauliza? Mdando ni mwanao pia? Ngoswe aliuliza kwa hofu. Usiwe na pupa, mwanangu. Pupa haifikishi mtu popote. Badala yake huharibu. Sikiliza, mwanangu. Wazazi wako walipooana, walikaa sana bila kupata mtoto. Hakuna daktari ambaye hakujaribu kutegua kitendawili cha wao kutopata mtoto. Mwishowe, Lesulia akataka kumpa Nansia talaka. Wazee nyumbani walimuhimiza aoe tena, lakini mimi nilimshauri asimtupe mkewe. Alinisikia maana tumekuwa marafiki wa jadi. Nansia akapatwa na mughma mkubwa. Hakujua aokote wapi mtoto. Kisha alifanya usuhuba na Mhindi mmoja aliyekuwa rafiki mkubwa wa Lesulia. Walifanya biashara nzuri sana na Mhindi huyo. Nansia akawa mjamzito akamzaa kakako Mdado. Hapana, huo ni uzushi, Ngoswe alitamka kwa mshangao. Kama ni uzushi mbona basi hajawahi kuja huku tangu Mhindi huyo amchukue? Unaambiwa afanye nini huko? Mama huniambia anasoma. Akimaliza atarudi, lakini baba hamtaji hata kidogo. Kumbe, Ngoswe alishangaa. Hata hasimu wetu wa kisiasa Lonare anafahamu habari hizi kama mchana. Aliyashuhudia yote yaliyotokea. Sagilu akaendelea kumtia Ngoswe kiwewe. Akaendelea, kizaazaa kilitokea baada ya kuzaliwa kakako. Ndiposa yule Mhindi akashauriwa amchukue mwanawe. Alitishwa sana, akahamia Ulaya. Lesulia akataka kumfukuza mama yako nami nikaingilia kati. Nikamwambia asimfukuze bali akitaka kuoa tena, aoe tu. Hapo ndipo urafiki wangu na mamako ulipopaliliwa kutokana na vitisho vya babako kutaka kuoa tena. Babangu anajua kwamba mimi si mwanawe? Hapana, yeye hutilia shaka tu kwamba huenda si mwanawe, lakini hajui mimi ndiye babako mzazi. Papachi zilizojaa kinywani kwako umezirithi kutoka kwa babu yako mzee Legima.
Kila unapokenua meno na kucheka, unanikumbusha baba yangu mzazi, Sagilu alicheka. Ila kicheko hicho kikakatika ghafla. Alimtazama sana nzi aliyepita mbele ya macho yake akauliza, "Huyu nzi anaenda wapi?" "Eti nzi?" Ngoswe aliuliza kwa mshangao. "Ha, ni yule nzi aliyepita hapa, sijui anaenda wapi," Mzee Sagilu alimjibu. Ngoswe alijua sasa mzee huyo zake zinaanza kwenda likizoni tena. Alihaga kutaka kwenda lakini Sagilu akataka kumsindikiza. Walipofika nje, Sagilu alitazama huku na huku, juu na chini. Aliwachungulia macho siafu waliokuwa wakifuatana kwa msafara mrefu. Wengine walibeba vipande vidogo vidogo vya chakula. Leo sijui wana safari ya wapi hawa. Kila siku wanasumbuka tu. Wanafanya kazi kipunda na wanaokula ni wengine. Wajinga sana. Kesho nitawaonyesha jinsi ya kuchuma na kula. Si kuchuma tu na wengine wakila. Ngoswe alimtazama kwa muda. Akaingia garini na kwenda zake. Siku iliyofuata, Ngoswe alifululiza hadi ofisini mwa Mashauri. Hakujali muda uliofika. Alimweleza Mashauri yote aliyoambiwa na mamake kuhusiana na Sagilu. Imagine, eti Lonare anafahamu, Ngoswe alisema kwa kumaka. Mashauri alishtuka sana. Kwa hivyo sisi ni ndugu kamili, Mashauri alitamka. Akasimama na kumkumbatia Ngoswe huku wawili hao wakitoa machozi. Haijulikani kama machozi hayo yalikuwa ya furaha au ya huzuni. Lo, ama kweli, maisha ni mfuatano na mafunzo ambayo mtu anabidi kuyaishi ili kuyaelewa. Baadaye Ngoswe alitamka, hapo umesema bibi, na miaka katika maisha hutufunza mengi kuliko hata hivyo vitabu. Ama kweli, elimu ni maisha si vitabu, alitamka Mashauri. Baada ya mazishi ya Nanzia, Mashauri na Ngoswe waliamua kumpeleka mzazi wao katika hospitali ya matibabu maalumu ya akili. Sagilu sasa alikuwa majununi. Daktari Lombo alishauri kwamba mzee huyo apelekwe mahali ambako angechunguzwa vyema na madaktari wa akili. Hii ni kutokana na hali yake kuzorota. Alikuwa sasa analindwa na watumishi wa nyumbani ili asidhurike. Usiku aliwalazimisha wamtoe nje kuhesabu nyota angani. Alihesabu hadi kuchoka. Hangekamilisha idadi. Mchana akitolewa nje ya nyumba alicheka na kuzungumzia wadudu waliotambaa ardhini. Akaishi katika ulimwengu wake akizungumza na viumbe wasiokuwa na uwezo wa kuzungumza naye. Asubuhi moja ya Mungu, Mangwasha alikuwa akitayarisha staftahi kwa familia yake. Hapo alisikia matangazo ya redio yaliyomfurahisha sana. Alisikia jina lake likitajwa kuwa miongoni mwa wanawake walioleta mabadiliko makubwa ya vijana nchini, hasa wa kiume. Wafanyakazi wa mashirika ya kibinafsi nao walikuwa wakimsifu kwenye redio. Haya yalimuudhi Mshabaha ambaye sasa hakuwa na uwezo wa kuzuia msambao wa sifa za Mangwasha. Aghalabu, Mangwasha aliitwa kushiriki katika vipindi vya runinga na redio kuhusu maendeleo ya vijana. Alizungumzia mengi kuhusu faida za kumshughulikia mtoto wa kiume ambaye mustakabali wake haukuwa na matumaini. Hakika, kila mtu ni mhusika mkuu katika kisa cha maisha yake mwenyewe. Hivyo, ni furaha kubwa kwa mhusika huyo kuipa hadhira yake kitu cha kuwatia moyo maishani. Mangwasha alijisikia kutamka.
Tuanze sura.